Okay, karibu ndugu mtazamaji, karibu sana. Kwa majina naitwa Dr. Kuboja. Mimi ni bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Siku ya leo ninakuja na ujumbe adhimu, ni jumbe mbili kutoka kwa wanawake wawili tofauti, wakiwa wanaelezea changamoto wanazozipitia za kiafya, na ni moja ya viashiria kwamba mwanamke anapokuwa katika changamoto hii, basi ni tatizo la mvurugiko wa homoni, na tunaangalia namna gani ya kuweza kuwasaidia. Sasa nakwenda kusoma hizi jumbe mbili, nitaomba unisikilize kwa umakini sana. Huyu wa kwanza anasema, habari dokta, mimi nina changamoto zinazonikabili. Kwanza, mume wangu alinikuta mwari, yani bikira. Anasema kwenye kushiriki naye mwanzo nilikuwa nipo vizuri, ila kwa sasa najiona sipo kama mwanzo. Mume wangu sometimes huniambia kuwa joto limepungua, pia nimekuwa mkavu, hafurahii kama mwanzo, na mimi napata maumivu wakati wote ninaposhiriki naye. Akasema lingine, mimi bado sifahamu vizuri namna ya kumfurahisha kwa kuwa alinikuta mwali, japo nashukuru huwa ananifundisha. Nimezungumza naye kasema yuko tayari nianze tiba. Akamalizia akasema jambo lingine pia nimepoteza hisia kabisa ya kuwa naye kwa sababu ya kupata maumivu wakati wa kushiriki. Huyo ni dada wa kwanza ambaye anapitia shida ya mvurugiko wa homoni. Wa pili akaniambia, habari dokta, nina changamoto ya mvurugiko wa siku, nikikutana na Mr. tu MP inaanza. Yaani anamaanisha damu ya hedhi, yaani anamaanisha damu ya hedhi kwamba anapokutana tu na mume wake pale pale anaingia hedhi. So hawa ni wanawake wawili tofauti wakiwa na changamoto tofauti. Bahati nzuri wote nimeshaongea nao, walilipia dawa. Huyu wa kwanza anaendelea vizuri na alinitumia ujumbe na akasema anaendelea vizuri na sasa hivi anapata period ambayo inaambatana na uchafu. Nikamwambia hiyo ni nzuri zaidi, kwa sababu unapokuwa unapata hiyo period ni vizuri itoke na hiyo changamoto mwisho wa siku isiweze kujirudia. Lakini pia mwingine huyu nimemtumia dawa anaendelea vizuri, bado hajanipa mrejesho vizuri, lakini ananiambia tu daktari, anaendelea vizuri, nitakurudia. So mvurugiko wa homoni unaweza kusababisha changamoto nyingi sana kwa mwanamke. Anaweza akawa anapata ukavu ukeni, akashindwa kufurahia tendo, akashindwa kuweza kupata hisia, akakosa hamu ya tendo la ndoa. Madhara yake ni makubwa sana. Lakini pia kunakuwa kuna vitu ambavyo vinavyosababisha mwanamke anapitia hii situation. Cha kwanza ni lifestyle katika upande wa vyakula. Hii ni moja ya vitu ambavyo wanawake wengi hawajui. Lifestyle katika vyakula ambavyo anavyokula. Mwanamke lazima ajue vyakula anavyokula vinaweza vikampelekea yeye kuingia katika shida kama hii. Na hata hawa wadada wawili, moja ya vitu vikubwa ambavyo niwaelekeza ni kubadilisha mtindo wa maisha katika vyakula ambavyo wanavyovitumia, na kwa kufanya hivyo itawasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kurudi katika ule mfumo asilia ambao Mwenyezi Mungu amewaumba. Lakini pia namba mbili ni kupitia njia za kisasa za uzazi wa mpango. Zimekuwa ni visababishi vikubwa sana vinavyopelekea wanawake wengi wanashindwa kufurahia tendo la ndoa. Hivi ni vitu ambavyo vimegharimu maisha ya wanawake wengi sana pasipo kujua, na hakuna ambaye anayewaambia ukweli. Wanakwambia tumia hizi njia zitakusaidia kupanga uzazi. Kweli zinakusaidia, lakini madhara yanayobaki mwilini yanakuwa ni makubwa sana. Wanawake wengi wameishia kukosa period, wengine wanapata period isiyo na mpangilio, wanapata maumivu makali, wanakosa hamu ya tendo la ndoa, wanapoteza hisia, anamuona mume wake kama kaka yake. Changamoto zimekuwa ni nyingi. Kama nawe ni miongoni mwa wanawake ambao wanaopitia hii changamoto, umeteseka kwa muda mrefu, nitafute niweze kusaidia matibabu, nitafute niweze kusaidia dawa. Nipigie simu ama nicheki WhatsApp katika namba ifuatayo 0765493645, 65 493 645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Bye bye.